Wafanyabiashara wakubwa, mabepari na wengine walipojua kwamba Waislamu katika sheria yao na sheria ya dini yao inazungumza vibaya sana riba, wakawajia kwa utaratibu fulani hivi, wakaambia basi sawa, sisi tufungua benki za Kiislamu, albanku alislami, sawa, hii haina neno, sisi tutakwenda na nyinyi kwa mujibu wa sharia, kwa mujibu wa sharia. Ikawachukua wataalam mbalimbali, ima kwa kukodisha au kwa kuwaajiri na kuwalipa mishahara, wazungumze juu ya sharia iliyopo katika nini, katika miamala ya benki zile. Na wale nao wakaulizwa, faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Hii inazungumzia ala al-aghlabiyya, mara aghlab iko namna hiyo katika benki hizo. Na nyingine ni bunuku riba arribawiyya bahta mahdha, yani ni riba tupu ndio asili yao wao, lakini wakasema tunafungua nafidhatun islamiyya, Islamic window. Kwa hapa pana kijidirisha cha miamala ya Kiislamu. Sisi benki yetu huku sawa, tunataamali riba na nini, wanataka hivi wanataka vile, lakini na nyinyi Waislamu sasa tuwawekea kijidirisha chenu, mje na kanzu zenu hapa, mlete mali hapa na sisi tutawapa, sawa. Na sisi tukaelekea huko. Mtu akalifanya jambo lile atapata madhambi, na akitubu Allah atamsamehe, atamkubalia tauba yake akikamilisha masharti, wallahu ghafurur rahim, faman taba taba Allahu alayhi, sawa. Lakini wafanya jambo wajua kwamba hii ni haramu, pombe haramu, Allah atansamehe mimi jamani, nafsi yako yasikitika pengine, au hata kama wasikia raha, lakini wajua kwamba ni haramu. Hii ni hukumu mbali, mtu huyu anabaki kuwa ni asi maadamu amefanya haya maasi na akijua kwamba haya ni maasi, huyu ni asi na atapata dhambi kwa maasi anayoyafanya. Jambo la pili ni jambo la haramu, lafahamika uharamu wake, lakini wewe ukatafuta namna na njia ya kulitetea, ukasema hapana, si haramu, halali, ukalihalalisha la haramu hata kama hukulifanya. Tutazungumza kwamba riba, mikopo ya riba inatolewa na mabenki mathalan ni haramu, ukasema hapana, sio haramu. Umenielewa? Kwa lile jambo la haramu wewe ukalihalalisha, wewe hutakuwa asi, wewe utakuwa umevuka mpaka wa asi, umekuwa kafiri. Si umenielewa? Hili ni jambo la hatari sana na kulizingatia. Yaani ushatoka kwenye Uislamu, jambo ambalo Allah ameliharamisha wewe ukasema halali. Hamna uharamu wote, hamna kudanganyana hapa. Haramu haramu, haramu gani bwana? Kwani tuko Maka hapa? Maita mambo sio kwani mambo ya Kiislamu, kwani tuko Madina hapa sisi? Wazungumza lugha kama hizo. Huyo mtume mwenyewe angekuwepo sasa hivi angechukua mkopo benki. Astaghfirullah alazim. Lugha kama hizo, ukalihalalisha jambo la haramu. Nyinyi mwasema pombe haramu, zile pombe za zamani bwana, sio hizi bwana. Wewe mtu mwenyewe angeiona angesema halali. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa hiyo ukalihalalisha jambo la haramu hata kama wewe hukulifanya. Si wewe hunywi pombe lakini umeihalalisha. Umetoka sasa, wewe umevuka mpaka wako, badala ya kuwa sasa ni Muislamu aliyeasi unakuwa ni kafir, umetoka kwenye Uislamu. Mnanielewa sio? Kwa hiyo wewe watakiwa urudi kwenye Uislamu, na atakayokurudisha kwenye Uislamu ni mambo haya mawili. Kwanza ni kutamka shahada, pili ni kwenda kinyume na kile kilichokutoa. Sawa? Kama ulikuwa unaitakidi kwamba ni halali, sasa sema haramu. Dakika bado msimamo wako uko pale pale, lakini unasema la ilaha illa Allah, bado uko pale pale kafiri. Mimi bwana Muislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, lakini pombe sio haramu, wewe kafiri. Umeelewa sio? Hunywi, Lakini unaihalalisha, unaitakidi kilichokuwa haramu kuwa ni halali. Kwa hiyo haya ni mambo mawili takiwa tuyafahamu, na ni mambo muhimu sana, watu wengi wanayachanganya. Lakini pia si halali kwako Kiislamu kukiharamisha kitu ambacho kimehalalishwa na Allah. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Allah anawatahariza watu. Ni nani ambaye atakuharamisha pambo la Allah jalla wa ala, lile ambalo amelitoa kwa waja wake na vyakula vya halali? Kula hiki haram, hii haram. Nani kukwambia haram? Sawa. Kwa kuharamisha na vilivyokuwa halali pia ni jambo lisilofaa. Watakiwa ujue sheria ya Kiislamu na masaili yoyote yanayokuja, mathalan labda benki zaitwa za Kiislamu, miamala ya Kiislamu, kwamba hapa kuna nafidha Islamia, labda kuna dirisha la miamala ya Kiislamu, kuna majina ya Kiislamu yametolewa ya kisharia, murabaha, hapa kuna mudharaba, si kuna kadha, sawa, majina tu yanaitwa sawa. Lakini haya kabla hatujayapinga, takana tuyaangalie Kiislamu. Kweli ni murabaha? Kweli ni mudharaba? Kwa sababu kuna watu wanacheza na haya majina. Wewe Muislamu umekuja, onekana ustazi wewe, na una pesa wewe, unafanya shughuli zako, hutaki riba wewe. Kwa hiyo huyu bwana tumuingizie vijineno neno vya kisharia kidogo, ataingia tu, pesa tutazipata. Sawa. Utapewa mikopo mathalan, au mtafanya mudharaba, hizo mortgage zitafanyika hapo, murabaha na mambo mbalimbali na majina kama haya. Kwa hiyo kabla ya kukimbilia kusema ni halali au ni haramu, watakiwa upate ufafanuzi wa kina juu ya mambo hayo. Na hili jambo si jepesi, msimkaona kwamba tutazungumza katika kikao hiki ndio tutapata ufumbuzi juu ya miamala ya benki zinazoitwa za Kiislamu kwa dakika hizi tulizokuwa nazo au masaa haya tulionayo. Sio jambo hivyo, aliko hivyo jambo. Sawa? Ni miamala yanatakiwa kudurusiwa kwa uwazi kabisa. Lakini asilimia zaidi ya 95 katika kufuatilia kwetu tumeona kuna miamala ya uongo. Imepewa majina ya sharia ya Kiislamu lakini haina ukweli. Sawa? Wauliza kuna hiki, je, hiki mwafanyaje? Je, hiki mwafanyaje? Wana mashehe wao wenyewe wanatetea hizi benki za Kiislamu, hizi benki za Kiislamu. Wale sio wanalipa mshahara. Ha? Kwa hiyo wanaweza kusema lolote lile. Lakini hakika hasa kuna miamala mingi ambayo haiko sawa, na wanacheza chini ya, yani kuanzia 50 kuja chini. Yani kama masala na khilafu baina kauli hii na hii, hii ina nguvu na ina dalili, ile dhaifu watachukua dhaifu ili kupitisha miamala na kuisahilisha miamala. Yani yatatabauna rukhas katika mambo ya hatari sana, wanafuata fuata mambo ya ruhusa zile za baadhi na maelezo ya baadhi ya wanawachuoni, hata kwa makauli na madhehebu zilizokuwa ziko dhaifu ambazo hazina misingi katika hujja, hazina mashiko. Sasa turudi tu kwenye maswali mengi. Huu mrundo wa maswali niliyoyafinyanga hapa, maana kuna maswali nimechagua kama manne hivi, alafu ni nyingine yote nikafinyanga hivi. Huu mrundo wa maswali haya mzunguko wake wote unauliza kuhusu mikopo ya mikopo wanaopewa wanavyuo huko shule, huko vyuoni. Je, ni riba? Kama ni riba, nini hukumu yake kuichukua? Jana tumesoma darasa ya riba, mniambie ni riba au sio riba? Semeni nyinyi sasa. Riba au sio riba? Riba. Kwa nini riba? Nyosheni mikono niwachague. Mniambie ni kwa nini riba? Nani huko? Nyosha mkono. Naam. Nyanyua, simama useme tusikie. Ile mikopo wakati wa kurejesha unaongeza na percent fulani. Wakopesha shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa mfano yani mwaka, kila mwaka, au kama kiasi gani mathalan, kama milioni 2 kwa mwaka mzima, alafu utakiwa urudishe pesa ngapi wakati wa kulipa? Kwa jumla miaka mitatu, miaka mitatu milioni 12. Labda ikaja milioni ngapi? 13, 14 na kuendelea. Swali, je, hiyo ni riba? Naam. Simama useme. Sio riba. Kwa nini? Ukichelewa kulipa baada ya miaka miwili unalipa na ziada. Kwa mfano yani. Ni kama ni huduma. Sasa hivi imekuwa kama huduma badala ya kuwa kama kitu cha kuzalisha. Sasa mimi nitarudi. Naam.
Nataka nijazilizie maelezo pale. Kabla hujaomba mkopo kuna kitabu cha mkopo ni kinatolewa mwongozo. Sasa ukisoma ule mwongozo ndio wanaelezea kwamba hiyo riba imetolewa, yani maandishi walioandika kabisa kwamba riba hakuna kwenye mkopo huu, ambao zamani ilikuwa kuna riba 6%, huo mfumo wa zamani.
Hakuna.
Lakini kwa sasa hivi wanasema kwenye hicho kitabu kisoma cha mwongozo kinapatikana kwenye tovuti, wanasema utalipa 1% ya pesa uliyokopeshwa. Kama milioni 10 utalipa 100,000. Lakini wameipa jina pale, pesa hii ni kama vile administration fee, yani pesa ya uendeshaji wa ule mfumo wa riba, yani mfumo wa mkopo, administration fee wameipa jina hilo. Hichi kitabu kipo kwenye tovuti.
Haya. Sawa, wacha turudi katika kujibu, kwa sababu hili swala limekuja kwa maswali mengi sana. Riba haiangalii anayekopesha au anayekopeshwa yuko katika hali gani. Huyo anayekopesha ni mkubwa kiasi gani na wewe unayekopeshwa ni mdogo au mnyonge kiasi gani. Kinachoangaliwa ni ule msingi tu. Je, kuna ziada? Kama ni riba ya ziada, kama ni katika mali za zinazoingia riba kwa ziada, je, kuna ziada? Kwa mfano riba tumesema ziko katika aina tatu, sio? Riba al-fadl wa riba an-nasi'a wa riba al-qard. Sasa tuende kwenye riba al-qard, riba ya mkopo. Utakapoleta mkopo, bwana nakupa mimi shilingi milioni 12, wakati wa kurudisha urudishe milioni 12 na 100,000, au milioni 12 na 50,000, au milioni 13, kwa ziada yoyote ile kubwa au ndogo, kalla au kathur, hiyo ni riba, haina shaka ndani yake, sawa? Na kama hakuna ziada yoyote wala hakuna masharti ya nini, hakuna masharti ya kuzidisha, mnaelewa kwamba wewe chukua, tumia, utakuja kulipa kwa muda kadhaa, basi hapo hakuna riba, hapo hakuna riba ndani yake, ni halali. Tumeelewana? Kama hakuna ziada yoyote, kwa sababu ni qard, ni deni, na kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba. Mkopo wowote ambao utaleta manfaa, basi hiyo ni riba. Au mimi nakukopesha wewe ukasome hapa, kasomee kitu fulani, sharti uje ufanye kazi kwangu, yafaa riba usi riba? Riba. Kakaika sharti, kwa sababu mkopo na sharti. Lakini amekukopesha, hakukupa masharti yoyote. Wataka kukopa kwa ajili ya jambo gani? Kwa ajili ya elimu. Kiasi gani cha kutosha? Kiasi kadhaa, hizi hapa. Kila mwaka nitakuwa nakupa kiasi fulani, lakini na wewe uje uzirudishe. Hakuna masharti ya, basi hiyo sio riba. Sawa? Na pia vile vile atakapokuelekeza matumizi kwamba mimi nakukopesha hizi pesa kwa mujibu ulivyotaka, mimi nataka hizi pesa kwa ajili ya chakula cha chuo, kwa ajili ya kununua Ajili ya nini, ya mahitaji stationery, si kwa ajili ya kadha, basi ufanye hivyo. Pia kuna malipo labda ndani ya chuo katika mambo fulani na mambo fulani, basi ufanye hivyo. Mimi sitaki chochote, lakini utekeleze kile ambacho mimi nakukopeshea juu yake. Vipi hiyo? Haina shida, kwa sababu hilo ni jambo liko nje ya ule muamala, hakuna masharti wala hakuna ziada. Sawa? Kukiwa na ziada yoyote hata kama ni ndogo, itakuwa hiyo ni riba na haitafaa, na aliyekula hiyo riba atakiwa atubu. Waman aada fayantaqimu Allahu minhu, na atakayerudia Allah atamtesa, atamwadhibu. Sawa? Lakini uzuri kama ilikuwa imekutokea ukatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe yale yaliyopita. Sawa, yashapita yale, ushasamehewa, usirudie tena. Tumeelewana? Haya, kwa yale maswali mengi sasa tujalie kwamba kwa ile kauli ya pili kwamba kuna asilimia pale imewekwa, kuna riba 1%, riba ya 6% iko, maana mambo yanakwenda yakabadilika, sio? Kama ipo yafaa kuichukua. Tushaiona kwamba hii ni riba, sasa yafaa kuichukua. Mbona mnijibu? Haifai. Je, kuna dharura? Haifai kuichukua. Tushaona kwamba ni riba. Kisa je, kuna dharura kwamba sasa mimi mzee wangu hana uwezo, itakuwaje? Ha? Je, hiyo ni dharura? Ha? Mbona mjibu kuogopa? Huyu anasema hapana. Unajua uzuri katika sheria ya Kiislamu watakiwa ueleze ukweli, ma laka wa ma alaika, ma laka wa ma alaika, lile lilikuwa na manufaa na wewe na lile ambalo hata liko dhidi yako linakudhuru, watakiwa usimame kwenye mstari uliseme, usifiche. Sasa inapokuja jambo kama litakugusa hivi, wainamisha kichwa chini, utaweza kuwa shehe kweli? Utaweza kuwa mufti? Kwa sababu utakuwa uangalia jamaa zako, ndugu zako, bwana, lakini bwana wajua hii bwana pombe hii bwana hii bwana hii na walakini, lakini tutaangalia siku nyingine. Kwa hiyo watakiwa watu wasimame katika mstari wa sawa sawa. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo kama ni jambo lina dharura, sheria ina mlango wa dharura umeufungua, na kama hakuna dharura jiepushe na kitu hicho, na wala usitafute hila na njia za ujanja ujanja za kutaka kuhalalisha kitu. Sheria iko makini, kwa sababu hii sheria ina muangalizi, kuna anayeiangalia. Ingekuwa wanaochunga sheria hii na kutoa malipo na point kwenye utekelezaji ni mashehe, ni wanadamu, basi hila zingesaidia. Lakini anayetazama ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni alimun bidhati sudur. Nasoma kule alipokuwa akiwazungumzia wale makafiri wanaoipinga Qur'ani, kisoma anasema ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati sudur wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Angalia maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahamuni kwamba hakika wao wanavibetua vifua vyao ili wajifiche na yeye, wanataka kujificha. Fahamuni kwamba wao wakati wanapojigubika nguo zao, hina yastaghshuna thiyabahum, wakati wanapojigubika nguo zao wanajificha ficha ili wasionekane, Allah anayajua yale ambayo wanayadhihirisha na yale wanayoyaficha, kwa sababu yeye ni mjuzi wa yaliyomo kwenye vifua. Kwa sababu hakuna kiumbe yoyote, asema hivyo, hakuna mnyama yoyote anayetambaa katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Wewe utajificha, si anawajua kwamba riziki hii ni ya mja wangu fulani, nimpelekee. Riziki ni pumzi, pumzi ni riziki, sawa? Umri uliopewa ni riziki, viungo vyako kufanya kazi ni riziki, chakula na kila kitu chako Allah anakuletea pale ulipo, sawa?
Kwa hiyo kwa kuwa anakukafili wewe na kukudhamini kwenye vitu hivyo, Allah anajua mahali pa kutilizana, ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, anajua pale mahali pa kutulizana kwake na mahali anapokuwa amewekwa pale akiba. Kwa hiyo anajua walala wapi katika hii dunia, anajua wewe utalala wapi leo, na anajua wewe utakwenda kuangukia kwenye kaburi gani, utaingia kwenye shimo gani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu amekiandika kwenye kitabu, kila kitu kiko wazi. Sawa? Nimezungumza maneno haya ili tufahamu kwamba haufai ujanja ujanja, kwa sababu yuko anaye itazama sheria hii na anayotazama wanadamu na wanawajua. Kwa hiyo hila yako na ujanja wako hautasaidia kitu, kwa sababu wewe hufanyi kwa ajili ya fulani, wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni alimu bidhati sudur. Nimeeleweka katika hilo. Hivyo hivyo katika upande mwingine wa kamari, hatukusoma darasa ya kamari, alqimari au almaisir, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali, miongoni mwa hizo ni kamari. Na katika kamari, miongoni mwa kamari, nani anaweza kutaja nini? Bima. Bima ni katika kamari. At-ta'min, insurances ni kamari. Sawa? Kamari ni haramu kama ilivyokuwa haramu riba, zapitana tu, riba imesemwa sana, lakini kamari ni haramu na imetajwa innamal khamru wal maisir, hakika hapana vingine, pombe na kamari, wal ansabi na masanamu mizimu, wal azlam na ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika vitendo vya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo ili mfaulu. Nadhani aya 90 katika suratul Maida. Sawa? Kwa hiyo watu hawatakiwi kula kamari, na miongoni mwa kamari ni insurance. Sasa kwa kuwa tunaishi nchi ambazo hazifuati sharia, nchi yetu haifuati sharia kama nchi nyingine za kitaghuti. Kusema nchi za kitaghuti ni kwamba ni nchi ambazo hazifuati sharia, sio sharia ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yamewekwa, wewe huna khiari nayo. Ndio sheria ya Kiislamu kwa kuwa ina muruna. Mimi sijui Kiingereza lakini mwasema flexible ilivyo, eh? Unaweza inakwenda inajikunja, na sio kwamba imekaa hivi tu. Hata haikunja. Kuna baadhi ya vitu ndio maana ikatomianya ka dharuratu tubihu almahdhurat. Ina muruna sheria ya Kiislamu katika baadhi ya vitu. Kwa mfano ikagawanya vitu kwamba kuna mambo mtu anayafanya kwa hiari na kuna mambo anafanya kwa kulazimishwa na hawezi kuyakwepa. Kwa mfano leo unapokuwa una gari yako unataka kutembea nayo barabarani, kabla uingie barabarani traffic kusimamisha, bima insurance iko hapo, yani huwezi kuendesha gari yako. Sawa? Kile kiwango cha kawaida tu, kuna bima ya kawaida na kuna zile bima kubwa. Sawa? Kwamba gari si kama itaungua au itapata accident utalipwa nyingine. Lakini kuna bima tu ya kawaida tu, ikatie bima ya kawaida, nyinyi mwazijua nyinyi wenyewe. Sawa? Lazima kuna ambayo ni ya lazima, afu kuna nyingine unaweza kujiongezea, sio? Kwamba bima ya maisha, bima ya nyumba, sio bima ya nini. Sasa huku wazidisha wewe bima ya nyumba yako umekatia bima hii, watoto wako umewakatia bima, sio nini umewakatia bima, umeelewa? Lakini kuna kiwango tu serikali yataka kwamba wewe lazima uwe na bima ya kitu hiki. Una chombo cha usafiri baharini, lazima ukate bima. Una chombo cha usafiri barabarani katika nchi kavu, lazima uwe na bima. Una chombo cha usafiri angani, lazima uwe na nini? Bima. Na huwezi ukataharaki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na chombo chako hicho bila ya bima hiyo.
Hii inaambiwa ni at-ta'minu litirari, ni bima ambayo haina budi. Kwa utaishia pale pale, kwa sababu ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, dharura itakadiriwa kwa kiasi chake, kwa sababu umelazimishwa utafanya kwa kiasi chake basi. Kwa hizo nyingine utakazozidisha zitakwenda kwenye uharamu sasa. Kwa hiyo kuna al-ittirari ambayo haina budi na kuna at-ta'minu li-ikhtiyari, ya hiari, wafanya mwenyewe kwa hiari yako, kutoka wewe mwenyewe, hakuna ile kulazimisha. Lakini sasa nyumba yangu mimi ikiungua moto itakuwaje? Wewe nikatie bima. Umeelewa? Ukavuka ule mpaka kwenda. Kwani uliambiwa lazima? Wewe umekwenda kutibiwa maradhi fulani mahali fulani, bwana hapa kwa maradhi haya hatuwezi kukutibu bila bima. Mimi nina kasha. Hatutaki, lazima bima. Sawa? Utalazimika kuikata bima ile. Una maradhi magumu kabisa yamekusibu na wala huna pesa ya kukutibu. Sawa? Na lazima utibiwe na pesa hakuna. Wanawazuoni baadhi yao wakatoa fatwa katika zama hizi kwamba itafaa kukata bima kwa ajili ya maradhi hayo, na ikisha usiitumie tena, kwa sababu ile ni kamari. Wadharuratu tuqaddaru biqadriha, dharura zinakadiriwa kwa kiasi chake, usivuke mpaka. Tumeelewana? Leo katika mashirika, kama una kampuni yako na wafanyakazi umewaajiri, waambiwa ni lazima wafungulie mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo ndani yake kuna riba, kuna bima, kuna kamari, kuna kadha kadha kadha. Huwezi kuendesha kitu kama hicho, tayari ishakuwa ni nini? Ni jambo la ittirari. Kama kuna upenyo wa khiari, basi fuata ile khiari, fanya iliyokuwa la sawa. Hakuna upenyo huo, basi itakuwa ni nini? Masala ya dharura. Leo wewe wafanya biashara yako, waingiza mali kutoka nje, watoa, wasafirisha, waingiza huku, wapeleka kule. Serikali inataka kuona mfumo wa biashara yako katika mfumo wa kifedha unaotambulikana. Pesa yako hiyo katika mfumo. Kinyume cha hivyo itaitwa pesa ngapi? Pesa gani? Pesa chafu, iko nje ya mfumo. Sawa? Kwa hiyo lazima miamala yako ipite kwenye benki au miamala kwenye taasisi za kifedha zinazozingatiwa na serikali. Kwa hiyo wewe ukafungua akaunti zako kupitia kwenye benki ambazo zafanya miamala ambayo sio ya sawa sawa. Sawa? Kama hilo waweza kulikwepa na wala hakuna ukiukwaji wa sheria katika nchi unayofanya, basi hiyo ndio sheria yako, takiwa wewe ulikwepe. Lakini umelazimishwa kufanya hivyo, basi baki katika ule mstari tu, wewe tumia kwamba ni njia ya dharura utakayoifanya, kwamba bwana, mishahara hakuna kulipia na mikononi, inatakiwa iingie kwenye account benki. Kwa hiyo wafanyakazi wote wafunguliwe account huko benki, kwa sababu kuna miamala ya serikali itakuifanyia kazi, itakujua kimeingia kiasi gani, kimetoka kiasi gani. Sawa? Haya ni masala mengine tunayozungumza kwamba ni sasa katika hali ya al-ittirar. Sasa wewe fanya biashara zako, wafanya taudii ile amwali katika bunuk, katika benki, angalia ile ilikuwa na nafuu na ilikuwa na afadhali ambayo kidogo kuna afadhali, lakini ujue kwamba benki kwa asilimia karibu zote katika nchi zetu hizi za kitawaghuti zinataamali na miamala ya riba. Kama hawakopeshi kwa riba kwa watu binafsi, basi wao hukopa kwenye mabenki mengine kwa riba, au wanakopa kutoka kwenye albankul markazi kwa riba. Nikisema albankul markazi nakusudia benki kuu. Kwa hiyo miamala ya riba ipo, wala huwezi kuikwepa. Mnaelewa tunachokisema? Lakini sasa wewe umefika fika vipi pale? Ni kwamba tayari mfumo wa kifedha wa nchi unaoishi unakubana kupeleka mfumo wako wa kifedha kienyeji, unataka kuingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo lazima uwe na account benki. Hayo yamebaki ni masala ya dharura. Sawa? Kwa maana dharura itakapoondoka hukumu itarudi pale pale, na wala hutakiwi kuzidisha zaidi ya dharura uliopewa, kwa sababu adh-dharuratu tuqaddaru biqadriha. Nazungumza lugha za kiujumla jumla sana bila ya tafasili, lakini naamini kwamba mnanielewa. Sawa? Wataka kusafiri wewe, labda utakwenda China, utakwenda huku, utakwenda kule, Unataka kwenda nchi hii, labda huko unapokwenda wanatumia dola, wanatumia euro, shilingi ya Tanzania labda haizingatiwi sana huko. Kuna baadhi ya nchi ukienda shilingi ya Tanzania huwezi kupata mahali pa kuichange, labda ndio kwenye mabenki makubwa, mfano Maka na Madina. Sawa, watafuta dola humo hakuna, riali hakuna. Una akaunti yako, una visa kadi yako mathalan, watia kwenye akaunti, ukifika kule unafanya sahbu katika ATM, jaiz. Simenielewa? Ukifika pale watu wa riali, riali 5,000 watia mfukoni, wafanya kazi zako na muamala wako, au wanunua kwa kupitia kadi yako, sawa. Au kuna mtu yuko nchi fulani wataka kupitisha mali yako kupitia mfumo wa kibenki. Haya yote wanawazuoni wameyazungumza, kina Ibn Baz, kina nani, hakuna ubaya katika hilo. Lakini wajua kwamba hii ni bank inataamal na masala ya riba. Je, yafaa kufanya kazi? Dharura. Swali, dharura sio dharura. Wajua bank hii ni albanku ribawi, na wewe uko pale na kitambi chako wafanya kazi mahali pale. Kama ni bank albanku ribawi, benki ya kiriba, basi haitafaa kufanya kazi, kwa sababu wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Hii ndio sheria yetu. Sasa hivi kuna Waislamu wanataka tutembee chini ya kwenye mstari sifuri huko, kila kitu ba hayo haina neno bana, halali. Kwa sababu gani? Aogopa tambua kwamba hawa huyu ana tashdidi, ana msimamo mkali, ana siasa kali, sasa kila kitu haramu, tutaishi vipi? Haya, nirudi tena katika nukta ya msingi. Kama ikiwa sheria imekuruhusu wewe kwa sababu ya dharura, mfano taasisi ya kidini inafanya mambo kadha wa kadha, yapokea misaada kutoka nje au kutoka ndani, inakusanya pesa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kidini, mishahara ya walimu, kujenga misikiti na mambo mbalimbali. Mali zitakiwa zifahamike, ziingie katika mfumo, sio? Mfanya biashara afanya biashara zake, auza na kununua, pesa nyingi, ana wafanyakazi, ana kadha kadha, pesa zaingia zatoka, inatakana zijulikane, ziwe katika mfumo, si ndio hivyo? Twajua hii ni dharura, si imetosha? Sasa je, yafaa kwenda kuchukua mkopo? Sasa wewe tayari una shughuli yako na mtaji wako, bwana. Sasa bwana, kwajua dharura ile, sasa mlango wa dharura ufungua tena, uenda kwenye mkopo wa riba, kwa sababu tu wale wamekufuata wamekuja kubembeleza kwamba tunaona kwamba akaunti yako ina mzunguko mzuri, kila dakika kila saa kuna pesa zinaingia, muamala upo, unacheza, kaingiza huyu, kaingiza huyu, kaingiza huyu, akaunti yako ina, kwa hiyo huyu bwana anakwenda vizuri, huyu anafaa huyu. Wanakufuata bwana, kwa biashara ulionayo na soko liko pana, bidhaa wewe unaleta bidhaa mali yako milioni 200, milioni 300, wakati ukiwa na mtaji wa bilioni 1, biashara itakwenda vizuri zaidi. Sisi tuko tayari kukukopesha bwana. Kwani si una dhamana ya nyumba, una hivi, weka dhamana, weka, sisi tutakupa mkopo. Mimi sitaki riba bwana. Wanakuja kwa njia nyingine, basi tutakufanyia murabaha, jina la kisheria sasa. Unapewa jina la kisheria ili mradi uingie katika mkopo. Kwani una dharura gani wewe? Si hizi milioni 200 zako, mtaji wako si wa kutosha, endelea. Kwa sababu gani? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala anaipangusa, anaondosha, anaiondoshia baraka riba, na huwa anaitia baraka na kuikuza zaka na sadaka. Kwa hiyo mali ambayo haijaingiliwa na ghishi na wala riba, na wewe umesimama katika kuwasaidia watu na wafanya biashara yako na mtaji wako, inakuwa na baraka zaidi, utapata usingizi mzuri kabisa wa amani kabisa fi dunia na huko akhera ndio hivyo hivyo. Lakini kujiingiza katika mambo, mimi nawaambia kwa sababu nyinyi ni wafanyakazi wa kesho wa serikalini au katika sekta binafsi, umemaliza chuo utaajiriwa, kuna watu watawafuatafuata, kisha unapata mshahara pale milioni 1,500,000, milioni 1,700,000, milioni 3. Bwana vipi sasa, kuna mkopo wa gari, kuna mkopo wa nyumba, ili akili yako sasa ipelekwe mbio zaidi sasa, sio? Kwa maana sasa wewe wapambana na madeni na huku na mambo mengine, itabidi ukakope kule ulipe huku, utakuwa chizi, utakuwa wazimu na baraka itakuondokea.
Sasa tujiepushe ni vitu kama hivyo, tuache tamaa za kilimwengu kwa kula hasara katika dini yetu.